Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Aise safi.
Naona jezi mpya nashuka juu.
Na matokeo mapya.
Okay.
Jezi mpya, kocha mpya, benchi la ufundi jipya, afu na matokeo mapya yanatokea.
Leo ni Dube Day.
Aye, kama kawaida yetu, kwa sababu sisi hatuachi yani halisi hatuiachi. Uhalisi wetu hatuuachi. Sisi tunaenda na jinsi ambavyo kwamba sisi tunataka sisi. Na ndio maana kwamba wengi wanaongea oh sijui nini na nini. Watu nawaambia kwamba sisi hii ndio Yanga Afrika. Mtaendelea kuongea afu mambo yenu yanapotea dakika ya mwisho mwanze kutulaumu baadaye oh sijui nini na nini na nini. Sisi ndio Yanga.
Kauli mbiu nasema mnakwenda kufungua vilivyofungwa na Dube mmempa siku hii. Labda mnaamini Dube atafanya maajabu na mnakwenda kufungua nini hasa?
Yaani sio Dube tu peke yake, kwa mchezaji yoyote ambaye anacheza Yanga Afrika ambaye alikuwa afanyi vizuri, leo ndo siku yao ya kufunguliwa, ya kufanya majambo yao mapya, ya kuonyesha kwamba uhalisia wa Yanga kwamba upo vipi. Ujue sisi kuchezewa chezewa sometimes tushachoka. Kwa sisi Yanga sio ya kuchezewa chezewa. Sasa kama ulikuwa unaichezea chezea Yanga, sasa ujue kwamba utajipaka matope mwenyewe, utajipaka majivu mwenyewe. Yaani kitu kibaya chote kitakipata wewe. Hii Yanga tunasema kwamba sisi tumewakabidhi wachezaji kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema kwamba imeisha hiyo hapo. Dube ataanza kufanya kazi, Dube ataanza kufunga magoli, Dube ataanza kufanya kila kitu ambacho kwamba Tanzania sisi tunakitaka.
Kwa unavyoona leo mchezo ngapi ngapi unaipa Yanga asilimia ngapi?
Asilimia 98 kutoa 2, kwa sababu ukiangalia leo kwamba goli tatu zipo. Yaani 98 natoa 2, ila goli tatu zipo, kwa sababu unapokutana na Yanga mpya, yaani kwa sababu hii kama Yanga mpya. Unaelewa? Kwa Yanga mpya lazima ifanye maajabu, lazima ifanye maajabu yake. Kwa mimi nasema kwamba kitu kimoja kwamba goli la kwanza Dube, goli la pili anaweza kafunga Pacome au Aziz Ki, goli la tatu anaweza kafunga Dube. Kwa magoli yapo mengi kuanzia matatu kupanda juu.
Okay, kila laheri mzee wa mashuka.
Nami nashukuru pia umebahatisha kwa sababu yani hapa sasa naingia ndani kwa ajili ya kwenda kuisubiria Yanga African Sports Club.
Shukrani.
Amina, amina.